Stanislaus Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana. Kama ambavyo tumeshuhudia leo, siku nyingine tena tumefanya zoezi la kukabidhi gari aina ya Land Cruiser ambulance kwa ajili ya hospitali yetu ya Sekou Toure. Kama unavyofahamu, zoezi hili ni endelevu. Tumefanya hivyo Bugando na leo tumefanya Sekou Toure, na kesho kutwa Jumatatu tutafanya kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Nyamagana. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu katika programu zake za afya, pale tunapokuwa waombaji na sisi tunapata fursa ya kupata magari haya kwa idadi tofauti tofauti. Kwa hiyo tunamshukuru kwa sababu tunaamini kuwepo kwa gari hii kunafanya hospitali yetu ya Sekou Toure ya mkoa kuwa na magari manne, lakini kati ya hayo manne hili linaongezeka kuwa gari la nne, lakini mawili ndiyo magari ambayo yana uhakika zaidi mpaka sasa, na yale mawili kiukweli hayafai kutumika, yanatumika kwa sababu hakuna namna. Nitumie nafasi hii kuendelea kumwomba Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy, kuhakikisha kwamba anaitazama Sekou Toure kwa jicho la peke yake. Kama ulivyosikia, kwa siku hapo wanahudumiwa wagonjwa zaidi ya 500, lakini sio hiyo tu, wagonjwa wanaopelekwa kwa dharura wanakadiriwa kuwa 150. Sasa hii ni namba kubwa sana kwa wagonjwa kwenye eneo moja kama hili. Kwa hiyo ni ukweli kwamba gari hii ni muhimu na Mheshimiwa Rais tunamshukuru kwa kututazama. Bado tunaendelea kuomba maombi mengi zaidi ili tuhakikishe kwamba hospitali hii ya Sekou Toure kama gari mbili zinaweza kupeleka wagonjwa ndani ya dakika 20, basi tuwe na gari zingine standby hata tatu kwa sababu ya dharura. Na hii ni kutokana na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya kwenye hospitali yetu ya Sekou Toure. Kama unavyoona, tunaongeza jengo na tuna majengo mengine mazuri, lakini maeneo yote ya pembezoni pia sekta ya afya imekuwa kwa kasi sana, na wananchi kiukweli wanapata matibabu kwa wingi. Na hapa tumeshuhudia kati ya wamama zaidi ya 162 ambao waliletwa hapo wakiwa na hali mbaya, ambao walikuwa dakika za mwisho kabisa aidha kupoteza maisha au kujifungua. Hospitali hii imehakikisha kwamba wamejifungua salama kutokana na kuwepo vyumba vitatu vya upasuaji kwa wakati mmoja. Hii ni jambo kubwa, ni jambo la shukurani. Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru serikali chini ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, na sisi kiukweli tunayo matumaini makubwa sana na imani kwake, na tunaendelea kumwombea Mungu aendelee kumtunza. Ni pongezi kwa daktari mfawizi, pongezi kwa daktari wa mkoa, lakini pongezi kwa wauguzi wote ambao wanafanya kazi yao kwa weledi mkubwa na kujituma pamoja na changamoto tulizonazo.